Na watu wote wa Simba wanajua hilo. Mimi ni Yanga, lakini 80% ya rafiki zangu ni Simba. Kwa hiyo nimepewa tatizo la huyu mchezaji Beno Kakolanya. Katika vitu ambavyo vimeniumiza kichwa sana, huyu kasajiliwa, ni mchezaji tegemeo namba moja wetu, maana Yanga na mimi ni klabu yangu. Lakini eti amekosa tu mtu wa kujitolea kumpa fedha yake anayohitaji aendelee kucheza mpira. Hilo ndio tatizo la viongozi wetu. Actually Yanga haina viongozi sasa hivi, tunachagua nafikiri Januari, na wakishachagua wale viongozi, mimi binafsi nitaenda kukutana nao na nitumie muda huu kuwatakia kila la heri, wafanye uchaguzi kwa amani. Yanga sasa hivi inatakiwa iwe moja. Yanga inapokuwa na amani, nchi yetu inakuwa na amani. Simba inapokuwa na amani, nchi yetu inakuwa na amani. Na mimi kama mwanaharakati huru ambaye natafasiri amani hii kwa vitendo, tunahitaji sana Simba na Yanga ziwe na amani Tanzania nzima. Hiyo ndo icon ya nchi. Simba na Yanga ni icon ya nchi. Sasa lazima viongozi wa Yanga na Simba wajitambue kwamba unapokuwa Yanga au Simba we ni nchi, na lazima utumie uongozi wako ndani ya klabu ya Simba na Yanga kuisaidia nchi ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Na hawa ni wachezaji. Wachezaji wanawake, wana watoto, wana mama, wana baba, wana familia. Sasa mchezaji anapokuwa na shida zake ni binadamu. Beno Kakolanya, yani nilivyoletewa tatizo lake nilishangaa. Kitu kidogo. Kitu kidogo tu, mchezaji anakaa nyumbani, mimi mama yake nimemuona. Mama yake ni age ya mamangu mimi, marehemu mamangu. Ni mtu mzima kabisa. Na analelewa na huyu. Sasa mama kama yule, huyu ni mchezaji anachezea klabu kubwa sana ya Yanga, lakini anakosa hela. Kitu kidogo, hela yake ya usajili ataeleza mwenyewe mzazi wake. Lakini mimi nadhani mimi niko hapa si kwa sababu ya kulaumu mtu, kwa sababu nia yetu sisi ni kujenga. Namshukuru sana Kampira, Ramadhani na Mohamed Hussein. Mimi hawa ni rafiki zangu pase wa siku nyingi, sio siku nyingi ni rafiki zangu. Na wao ndio wamehangaika ili huyu mchezaji aweze kupata angalau kidogo arudi akacheze mpira. Alafu mimi nitaongoza sasa jopo la kutafuta fedha yake. Maana ni kama milioni 15 tu. Ni kitu cha kushangaza kidogo. Kwa mimi nitachukua hilo jukumu mwenyewe kama mimi. Nitaitafuta hiyo hela. Hapa nitamkabidhi hela kidogo. Ninampa kama msaada wangu kwa Yanga. Na hiyo hiyo nyingine iliyobaki mimi mwenyewe nachukua jukumu ya kuitafuta. Na nitasema mbele yenu nitampa aendelee kucheza mpira kwa sababu ni kazi yake. Na unajua mimi kwa sababu namsupport Rais Magufuli. Mimi ni supporter kabisa mkubwa wa Rais Magufuli. Na hii ni message kwa watu wote ambao tunamsupport rais wetu. Tusaidie. Unaposaidia jamii maana yake unasaidia, ni sehemu ya kumsaidia rais wako na nchi yako na wananchi wenzako. Unapopata kitu kidogo, nadhani hata Mwenyezi Mungu anaelekeza hivyo. Unapopata kitu kidogo, hicho kitu kitoe na wenzako pia wafaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri Bwana Kakolanya, mimi ni supporter mkubwa sana wa rais wetu, Rais John Pombe Magufuli. Rais John Pombe Magufuli anaipenda Simba, anaipenda Yanga. Zote ni timu zake. Kwa hiyo wewe kama mchezaji wa Yanga ujue rais wako yule, na wewe unaambia wachezaji kule, rais wetu yule bwana ana nia njema na nchi hii. Wamsaidie wananchi. Rais hawezi kuendesha nchi mwenyewe, wananchi ndio tunatakiwa tumsaidie. Na kumsaidia ni kama hivi, mimi nachukua hela kidogo nakupa, nitakachokipata kupitia magazeti yangu haya na wenzangu nao wanisaidie. Kwa hiyo niko hapa kumkabidhi milioni 2. Hiyo ninampa milioni 2 na milioni 13 mimi nachukua jukumu hili, nitafanya kila iwezavyo, atakabidhiwa hizo milioni 13 tena ikiwezekana hapa hapa. Na ninawaomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga tuchukue jukumu hili wote kwa nia njema, tuwasaidie hao wachezaji waishi na familia zao, wacheze mpira. Na ninatahadharisha, mimi sitaki uongozi wote ndani ya Yanga. Ninafanya hii kazi si kwa sababu nataka uongozi. Sihitaji uongozi ndani ya Yanga. Sihitaji chochote ndani ya Yanga. Mimi kazi yangu ya wanaharakati huru inanitosha. Ninafanya kwa mapenzi mema nilionayo kwenye klabu ya Yanga na timu ya Yanga. Na naomba wana Yanga wote dunia nzima, Tanzania hii, bara na Zanzibar, tuungane pamoja, tuhakikishe klabu yetu na timu yetu inakuwa na amani, Yanga inakuwa na amani, wanachama wanakuwa na amani, viongozi watakaochaguliwa ndani ya Yanga tuwasapoti, tuwaunge mkono, Yanga isonge. Lakini pia nitatumia nafasi hii kwa viongozi watakaochaguliwa, mimi nitakwenda pase personal kuwaona Kwa maana ya kuwashawishi wachezaji wa Yanga wote wakatiwe bima. Yanga ni taasisi kubwa. Moja ya vitu nitakazowashawishi viongozi watakaochaguliwa ni wachezaji wa Yanga kuwa na bima. Hicho ndio cha kwanza. Mama yake huyu bwana mkubwa ni mtu mzima, anahitaji kutibiwa. Of course sera ya serikali yetu inasema wazee wanatibiwa bure, lakini bado ipo changamoto, wakienda watibiwe wengine. Mimi mamangu alifariki Musoma pale, alikuwa na miaka 85, amekaa pale reception masaa 4. Miaka 85. Akafariki hospitali ya mkoa wa Mara. Sasa hawa watu wazee hawa lazima tuwalinde, lazima tuwasaidie. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Kampira na Mohamed Hussein kwa juhudi zao za kuhakikisha kwamba mchezaji anarudi kucheza mpira. Na mimi hapa namkabidhi milioni 2 kabla hajasema ya kwake mwenyewe. Milioni 13 nachukua jukumu mwenyewe, nitazitafuta kwa rafiki zangu ili bwana Beno angalau kaanzie maisha hii. Lakini nakuomba jambo moja, rudi kacheze mpira. Naomba Kampira mtafute kocha. Yule kocha wa Yanga mimi nampenda sana kwa sababu ana msimamo mzuri sana.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Mtafuteni kocha mpokee Beno.
Haina tatizo.
Swala lake huyu tutalimaliza.
Inshallah. Haina tatizo.
Acheze mpira.
Inshallah.
Sababu tunaongoza ligi bwana.
Ndio.
Kama sikosei au sijaenda uwanjani muda mrefu, hatuongozi ligi. Si Yanga inaongoza? Aende tu akacheze mpira.
Okay. Haina shida.
Nashukuru sana wazee, nashukuru. Karibu Kampira kama na lolote.
Ah. Msigo.
Ni milioni 2 tu bwana, angalau na yeye akasaidie hiki ninachokipata na mimi narudisha kwenye jamii. Si mnajua wazee?